Huku dunia ikiwa bize kushuhudia na kujihusisha na kombe la dunia, moja ya eventi kubwa sana ambayo inaendelea ya soka nchini, lakini pia na duniani kwa ujumla. Ni ufuatiliaji usio kifani, watu wengi wako bize katika kujua ama kufuatilia ni kitu gani kinachoendelea katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, katika pia katika luninga tofauti tofauti, kumbi za starehe na mambo kadha wa kadha. Lakini huku kwenye kiwanda cha burudani nako mambo hayajasimama, hatua bado zinaendelea, watu bado wanapiga hatua, namba zinazidi kuhesabika. Hii tunaweza tukasema ni breaking news kwa wapenzi na wafuasi wa HARMONIZE na Konde Music Worldwide. Wengi huenda walihisi ile album ya Harmonize ambayo imetoka hivi karibuni, ambayo inasema ni Made for Us. Tunafahamu hii ni album ya tatu ya HARMONIZE katika game yake. Alianza na album ambayo ilikuwa inaitwa Afro East, bonge moja la album, ikaja High School, then ni Made for Us ikiwa na nyimbo zake kadhaa. Sasa hii imeendelea kufanya maajabu makubwa zaidi, huku wengine wakihisi imesahaulika huko mitandaoni, bado inaendelea kupishana na views tofauti tofauti na kuacha alama, maajabu, lakini pia miujiza kutosha katika kiwanda cha burudani. Miongoni mwa vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana kuhusiana na hii ngoma ama kuhusiana na hii album ni kuendelea kupanda viwango siku hadi siku. Kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanapohisi imesahaulika, wengine ndo wanazidi kwenda kuistream zaidi na kuonyesha ni kwa kiasi gani wana ile love na mwamba HARMONIZE. Sasa katika ukurasa wa Boomplay, Made for Us ina total streams za milioni 36. What a number. Namba kubwa kabisa ambako Boomplay wameamua kushare na wapenzi wa HARMONIZE, huku pia Konde Gang wenyewe wakifurahia kwamba tayari 36 million streams on Boomplay, Made for Us by HARMONIZE Tembo himself. Yes, ndo kitu ambacho kimeandikwa kwamba Boomplay tayari album yake imeendelea kufanya poa na kujinyakulia namba kubwa kubwa ikiwemo hiyo milioni 36. Si kitu kidogo, si jambo la kubeza, na ni kipindi ambacho wengi huenda walishaanza kuisahau hii album. Lakini pia Audiomack nako imeendelea kufanya vema vile vile. Audiomack imeendelea kufanya poa pia huku ikifikisha streams zaidi ya milioni 15. Si kitu kidogo, kwa sababu tunafahamu Audiomack ni mtandao ambao unatumiwa sana na outsiders, yes, watu kutoka mataifa yaliyoendelea. Ni miongoni mwa mitandao ambayo wanaiamini sana katika kustream na kufuatilia mziki wako, lakini pia ni miongoni mwa mitandao ambayo inasemekana iko vizuri katika malipo ya wasanii ukilingatia ama ukilinganisha na YouTube ambako inasemekana malipo yao si makubwa kama wanavyoyapata huko sehemu nyingine. So hii inakuja kutupa heshima kubwa kwa HARMONIZE kwamba sasa kila alichokuwa anakiona kwamba anajilinganisha na magiants kama akina Burna Boy na ndoto yake ya kuanzia nyumbani na kukuza soko la nyumbani, kwamba akiamini siku moja naye atasimama katika viwanja vikubwa, katika majukwaa makubwa na kusimamisha dunia, basi yawezekana ikaendelea kutimia, kwa sababu streams zinapopatikana zaidi katika nchi zingine nje ya Tanzania, ni wazi kwamba jina lako linazidi kujitangaza kama ambavyo akina Burna Boy anavyozidi kujitangaza. Nilikuletea moja story hapa kwamba Burna Boy na HARMONIZE huenda kuna lolote, kuna chochote kinaweza kikajitokeza, na hii ni kipindi ambacho Burna Boy amekuwa katika maeneo ama akiwa katika midomo sana ya maandishi tofauti tofauti. Kwa mfano kuna hii sosi moja inaitwa Bloomberg Markets, wao wanasema Burna Boy's April show at Madison Square Garden grossed about $1.6 million American dollars in ticket sales, ambako ikiwa na maana wazi kabisa kwamba show yake ama onyesho la Burna Boy katika maeneo ya Madison Square Garden mwezi Aprili mwaka 2022 liliingiza zaidi ya kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 3.3, na hii ni sosi ya kuaminika kabisa, ama ni vyanzo vya kuaminika kabisa vikithibitisha hivyo. So tukiona namba hata upande wetu wasanii wetu namba zinasogea na kuwa na nafasi kubwa kama hivi.
Kwa ni matumaini kwamba huenda hizo pesa na sisi zikapatikana kwa wasanii wetu. Lakini juu ya yote niendelee kuwapongeza wafuasi ama watu wanaoamini katika falsafa ya Harmonize. Of course wamekuwa wakimpa moyo sana, wakimtia nguvu, hawajawahi kumwacha mwenyewe, maana katika kipindi ambacho amepitia changamoto ni hiki. Laiti watu wangekuwa na mioyo mepesi basi wangemkimbia na kumwacha mwenyewe katika kipindi kama hiki, lakini haijawa hivyo, imekuwa tofauti na mambo yamebadilika kabisa. Tumeona streams zinaendelea kwenda, streams zinaendelea kufanya vizuri zaidi. Ni ishara tosha kwamba wanaamini anachokifanya, wameamua kumuunga mkono na mambo kadha wa kadha. Huenda basi hata ile album ambayo anatarajia kuitoa nyingine tena, basi inaweza ikawa na mafanikio zaidi, japo pia kuna maoni tofauti tofauti kuhusiana na album yake. Kwa mfano, kipindi inatoka ilionekana ni album nyepesi sana, kwamba haiwezi kufika popote, na bahati mbaya zaidi ilikuwa kwenye ushindani mkubwa sana, kwa sababu zilitoka tarehe 1 na EP ya Mbosso Khan ambayo nayo inaendelea kufanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii kwa sasa. Kwa nini nasema ilikuwa katika ushindani? Kwa sababu hizi ni pande mbili ambazo ni mahasimu kibiashara. Si vita ya moja kwa moja, si vita ya live, japo wengi wanahisi inaweza ikawepo, lakini sisi tunaamini kwamba ni vita ya kibiashara ambayo ni competition kubwa, ushindani mkubwa, kila mmoja anataka kuwin the market. Ni kitu ambacho kinajitokeza. So kipindi hicho inatoka, wengi hawakuipa nafasi kubwa ya kufanya vizuri, na mpaka tunaona streams milioni 36 ni kitu kinachoshangaza kidogo. Ni kwamba yule aliyedhaniwa atakuwa chini sasa anarudi juu na anakuja na nafasi kubwa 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 zaidi. Lakini pia Audiomack milioni 15 zaidi ya hizo streams si kitu kidogo kwa upande wake. So hongereni sana Konde Gang FC kwa kuendelea kumpambania mwanenu, kwa kuendelea kumpa support. Nadhani hiki ni kitu ambacho tunatakiwa kukifanya kwa wasanii wetu wote nchini Tanzania ili muziki wetu uzidi kufika mbali. Kwa mfano wiki hii tu tunaweza tukashuhudia album kadhaa zinaachiwa. Kwa mfano kuna Maalim Nashi ameachia album yake na ya hip hop, ni moja kati ya wakongwe ambao wanafahamika vizuri kwenye miondoko ya rap, zile hip hop ngumu nyeusi. Lakini tuna Rosa Ree, naye ni moja ya mabinti ambao wanaiwakilisha vema rap katika ramani ya ulimwengu nchini Tanzania, naye ameachia album yake ya Goddess. Lakini pia kuna EP ya Mbosso ambayo inaendelea kufanya vizuri. Ni mujibu wetu kama Watanzania kuendelea kuisupport na kuhakikisha inafika mbali zaidi. Watu kibao wameachia album hivi karibuni. Tumemwona bwana Young Billionaire naye kaachia ngoma kali kabisa, ni Club Benga moja matata. Hapa nikizungumzia ama nikimaanisha bwana Messi wa muziki wa Bongo Flava, hapa nikimaanisha yule Richard, mtoto wa mama Richard, Rich Mavoko. So ni ishara njema ya kwamba muziki unachangamka, lakini wanahitaji support sana ya kwetu ili waweze kufika mbali zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Je, una chochote cha kumwambia Harmonize? Streams milioni 36 si kitu cha kubeza na si haba. Una neno gani la kumweleza? Acha comment kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kubonyeza maandishi pia yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Lakini tufuate Instagram pia kwa jina la Hatua TV, na namba zinazopita hapo chini unaweza kutucheki WhatsApp kwa maoni, ushauri na jambo lolote lile ambalo ungependa kushare nasi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.